So waziri tayari amefika hapa ndani ya studio. Yapo mengi tu ya kuweza kuyazungumza na wewe unayo mengi ya kuweza kumuuliza. Bila shaka leo tutapata majibu yote ya maswali, kuondoa dukuduku, kuondoa zile figisu. Tunasafishiana nia leo, kila kitu kinyooke, kwa sababu yeye ndio muhimili wa hiyo department, ama ukipenda kwa huko kwetu tunasema wizara. Mimi hapa ni Barisa, lakini niko na kikosi cha power, kikosi cha nguvu, kikosi ambacho kwamba kimejiandaa kuhakikisha kwamba wewe unapata ladha ya mazungumzo haya. Ni Joshua Wekesa ama Josh the Curator pamoja na Shamsa Abdi. So leo the honors of welcoming our honorable guest are for you, Shamsa.
All right, such a huge honor. So with us here in studio, we have Waziri wa Transport, Infrastructure and Governance, Dan Manyala. Mheshimiwa tuko naye hapa ndani ya studio. He'll be with us for the next 1 hour, and we're looking forward to hearing from you guys, your questions. Karibu sana wa CECM kwa studio zetu swahilipotfm.
Asante sana Barisa, Shamsa na Bwana Wekesa ama kijana Wekesa.
Okay.
Kwa kweli hii ndio mara yangu ya kwanza
Yes, kijana iko sawa.
Okay.
kufika katika studio ya Swahilipot.
Yes.
Niliwahi kutembelea hapa wakati mlikuwa mko katika harakati ya kuingia katika hili jengo mpya, na kwa kweli nimeingia na nikafurahi kwa sababu naona ni studio ya kisasa.
All right.
Yes.
Kabisa, asante sana.
Nashukuru zaidi kwa sababu ya hii fursa ya kusema na watu wa Mombasa na kuweza kujulizana hali ilivyo na yale mikakati ambayo serikali ya Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir inafanya. Tutazungumzia baadhi tu, manake mambo ni mengi.
Ni mengi. Mimi swali langu ni la kizushi tu kabla nimwambie Joshua a kickstart. Wakati ulipokuwa umetembelea hapa, ulikuwa umekuja kikazi kukagua, manake infrastructure, miundombinu. Ulikuwa umekuja kikazi au mwenyewe umekuja kutembea uone hawa wanafanyaje kazi?
Nilikuwa, wajua hii serikali tunafanya kazi pamoja, na mara nyingine yule waziri wa lands na physical planning huwa saa ingine aliniambia, "Waziri, ukiona kitu inaendelea ground unanijulisha, na mimi pia nikiona watu wanachimba chimba barabara zako nitakujulisha."
Okay. Yes, okay. Yes.
Yes.
Takujulisha, all right.
So nilipitia, lakini niliona hii ni kitu kizuri.
Ni kitu kizuri, all right.
Nikamjulisha kuna kitu inaendelea, lakini ni kitu kizuri.
All right. Joshua, take it up.
Bwana Manyala, karibu sana. Recently, we got a certain report that between April 22nd and April 27th, the county of Mombasa, particularly Mombasa and with the environs, would be experiencing some heavy rainfall. Just like any other crisis, natural crisis, first we would like to know the contingency plans. How is the county government equipped to deal with any crisis whatsoever that usually comes its way?
Thank you, Wekesa. Yes, the rains that we are experiencing now are not new.
Yes.
These are what we usually refer to as long rains.
Yes.
They usually come between March and May if they are late.
Yes.
And they are very well in time as we speak right now. Most importantly, we get periodic advisories from the Met Department, of whom we work very closely with.
Yes.
The regional manager of Meteorological Department is a frequent visitor in my office, and he updates us on the expectations of weather patterns. And we want to say that we have invested on early warning signs, the very basic early warning signs, and that is, just to start with the Met report itself, where we get it weekly Met report, and we are able to predict.
Yes.
Lakini tunajua mambo ya Mungu, haya ni mambo ya Mungu, lakini we are able to predict with some level of accuracy. And this has helped us. Number two, there are ongoing programs with the county government of Mombasa, and we have to appreciate that Mombasa is unique in its own way because we realize that the highest point of Mombasa is Gutatu, and Gutatu is only 107 meters above sea level.
Yes. Okay.
So Mombasa is a flat, kind of
County.
topography.
Yes. Okay.
And therefore, it has natural storm water drainage challenges.
Okay.
But this has been increased or made worse by historical challenges of our city.
Yes.
There are many areas of this city that development came before planning. For example, if we refer to our informal settlements, if you go to places like Soweto in Likoni, Mwasalafu, you go to Bokole in Changamwe, you go to Bangladesh, you go to Kalahari, You go to Kisumu Ndogo, you realize that these are places that development came before planning.
Kalahari.
People built, sometimes in complete disregard of natural waterways. And this naturally affects the flow of water whenever it rains. So these are challenges that we live with. But yes, we are doing something about them. And I want to mention particularly what we've been able to do in specific places. For example, in the island, we who grew up in Mombasa know very well that near here, Star of the Sea, there are times that whenever it rained, nobody, no matatu could pass, because myself, I grew up in Likoni. Alongside my good friend Bernard Waure, who has, I have seen his comment on my page, and we all realized that that place was impassable. That is a major piece of work the county government of Mombasa, together with its partner, Trademark Africa, has done, and we've solved that problem permanently.
Okay.
You move to the railway roundabout.
Yes.
The railway roundabout is a unique drain. It's a unique drain that the that the Mombasa Island depends on.
Yes.
All the stormwater coming from Majengo, coming from the upper side of Mwembe Tayari, coming from this, Haile Selassie Road, all meet at the railway roundabout.
Yes. Yes.
Sometimes I get the videos, when it is raining heavily, but I always know that when rain subsides for only 15 minutes, however much the water is, it is going to be gone, and this is because of the work we've done there.
Maji yanapotea.
The system that was there was a culvert of 600 millimeters before. Then we improved it to 900 millimeters, and that has helped to expand the system, and now we are able to deal with that water. But we also have to know that Mombasa and the coastal region being a coast,
Yes.
the intensity of rain is not progressive. Yani mvua yaweza kuja wakati moja. Ikanyesha mvua ya 2 months, ikanyesha within 1 hour. No, within 1 hour.
1 hour pekee. Yeah.
And therefore, naturally, what you have, systems will get overwhelmed. But the most important thing is how long that water takes to drain. And this is our focus. We've done quite a bit of work. There was Lasco. You remember Lasco?
Yeah, Lasco, yes.
In Majengo, that was a major problem. And we've sorted it. In Nyali in particular, we had Quickmart.
Yeah.
And I want to thank Kenya Urban Roads Authority because we sat down with them, we shared our idea on the design, and therefore they came in and funded the project. And right now we have that place completely solved.
Ziwa Links limeondoka.
Limeondoka Ziwa Links. I don't know other people are missing it, but it's gone.
Yeah.
In Likoni, for example, where I come from, there is a lot of work that is yet to be done.
Yes.
But there are others that we've started. Like, for example, Mwembe Ngoma in Bofu. There was a problem there before, major problem. We did the first phase of that drain, And the problem has subsided to a great deal.
Okay.
And I could mention a number of places across the county.
Tuzungumzie hapa hapa town.
Yeah.
Okay, nimeona work in progress, KFA pale.
Yes.
Yeah.
Hapo kwanza juzi, sijui ndo kama mlikuwa mmeanza kazi, maji machafu yalitoka pale.
Ndio umeanza.
Yeah.
Na how long is it going to take? Kwa sababu pia to some extent inasababisha msongamano.
Asante sana. Nataka kwanza niseme kuwa kuna tofauti ya maji ya mvua na maji ya taka, yani
Yes, maji taka ya sewage.
Sewage.
maji taka, yani sewage.
Yes.
Yeah.
Hizo system ni mbili tofauti.
Yes.
Lakini wajua saa ingine ni ngumu kuzitofautisha kwa sababu sisi wangwana sisi saa ingine huzichanganya.
Yes.
Najenga nyumba, ile sewage yangu nadunga kwa storm water, so imekuwa ni ngumu watu kujua.
Oh, okay.
Lakini ile kazi inayoendelea pale ni kazi ya sewer na inafanywa na Department ya Environment and Water
Okay. Yes.
Mm-hmm.
ambayo inaongozwa na dadangu Kibibi Hamis.
Kibibi. Yes.
Wanafanya kazi nzuri. Pale imekuwa ni donda sugu, na donda yenyewe imetokana na ile system ya pale ni ya zamani na ilikuwa ni ndogo.
Kweli. Yeah.
Population imeongezeka, nyumba zinaongezeka zikienda juu,
Imeongezeka. Zikienda juu.
Mm.
so ile solid waste imekuwa ni nyingi, na ndio kwa sababu pale mara nyingi huburst. Okay? Alafu pia kuna baadhi yetu sisi pia umisuse zile system, because unajua ile sewer system you are not supposed kuweka ile tuseme maji ya sink, manake maji ya sink iko na sabuni, iko na
Mm.
Ah, okay.
effect, inaweza kwenda ikaclog ile system ya sewage. Ndio kwa sababu inatakikana separation ya maji ya kutoka kwa sink yenye ina sabuni ama ina mafuta ya kupikia, alafu na ile sewer.
Ah, okay. Okay.
So hizi ni baadhi ya changamoto ambazo tuko nazo, but kazi inaendelea la muhimu.
Ah.
Na navyojua ni kuwa Mheshimiwa Governor alitoa agizo kwa hiyo kazi ifanyike mara moja. I may not be able to pinpoint exactly itachukua how long, but najua ni kazi ya dharura.
Okay.
Yes.
Okay, ni kazi ya dharura hiyo. Tuchukue mapumziko kiasi hapa kuweza kupata tone la spoti kutoka chumba chetu cha habari kule. Moreiz aweze kutupatia tone la spoti. Baada ya tone la spoti, waziri yuko hapa, tutakuwa tunarudi naye sasa tuweze kuzama mazima, tuangalie sehemu ambazo zimeathirika kwa ukubwa kabisa na hili swala la maji ambavyo Joshua ama Josh the curator ameweza kulianzisha.
Mm-hmm.
Maanake mimi kumwita Joshua Wekesa kidogo nazungumza hivyo kwa sababu huku kwangu
Yes.
vidubwasha vyangu hivi kama ambaye vimeingiliwa na nini, lakini tupate tone alafu turudi. So tumerudi tena hewani hapa kuja kuzungumza kuhusiana na mengi tu. Tumeanza na hili swala la mvua na ambalo ndio la sasa ambalo kwamba tuko nalo. Waziri, kuna sehemu nyingi tu hapa katika kaunti ya Mombasa ambazo huathirika na mafuriko. Kuna sehemu za Kisauni, tunaweza sema Junda, kwengine itachanganya mpaka na swala la afya, lakini kuna sehemu ya Nyali kule Beach Road hapa, kuna sehemu pale pia anapotengeneza ziwa karibu na kanisa fulani, chapel fulani hapo, jina litakuwa limenitoka, lakini ina chapel hapo Beach Road hapo. Kuna nyingine tukiuliza leisure pale kwa ndani hapa uwanja. Serikali imejipangaje? Na Kiembeni kule kuna sehemu pale hata moja ya mwakilishi wadi kwa access ofisi yake lazima apate kidau.
Mm.
Mvua ikinyesha ile ambayo umeisifu ya kwamba mvua ya miezi miwili inanyesha mwezi mmoja. Juzi nilikuwa naongea na baadhi ya wafanyikazi wake hawajaenda kazini kwa sababu ilikuwa ni mvua ya Jumapili ile ambayo ilishinda, hawakuweza kwenda, lakini jana walienda kazini. So kuna sehemu ambazo mvua ikinyesha kisawasawa kuna watu wanaweza kosa kwenda.
Kuna pahali kule KC.
Yes.
KC Kachonjo
Mm.
Kachonjo.
kule Chuda. Ukishuka hivyo chini.
Ukishuka hakuendeki.
Maybe on that same question, we can add one more.
Yes.
The notifications have been sent for people to leave. So has the county government set aside places for these people to go to, or where are they living to?
Yes. Dispensary ya Maweni pia usisahau.
Mm.
Na yale maeneo mengine ambayo wewe unajua kwamba haya huathirika zaidi. Yes.
Asante sana kakaangu Barisa na wenzako.
Yes.
Kwa kweli Mombasa, vile nimetangulia kusema, is a unique city and it shares challenges just like cities like Cape Town,
Mm.
Okay.
maybe Dubai to some extent, Doha. These are coastal cities, and coastal cities have what we call topographical challenges.
Yes.
Yes.
Coastal cities also have challenges because the water table is quite high.
Mm.
It means that whenever it rains, the soil can only absorb water up to some extent.
Mm.
Baada ya pale, kwa sababu maji iliyoko chini ya ardhi ni mengi, so ile maji inaweza kuwa absorbed up to a certain extent.
Mengi, yeah.
Baada ya hapo you start seeing yanabakia, and these are challenges that we are living with.
Yanakataa, yanabaki tu hapo.
We are also living with challenges like encroachment on natural waterways.
Aha. Yes.
Yaani kuna sehemu ilikuwa swamp
Mm.
Watu wakaenda.
na kuna sababu Mwenyezi Mungu akaifanya swamp,
Yeah.
Mm.
lakini sisi wajuzi tumeenda tukaireclaim, tukajenga kuta, tukafanya nini, riparian land.
It's called riparian land, yeah.
And also another big problem, ndugu Barisa na Shamsa na Wekesa, ni encroachment kwa road reserve.
Yes. Okay.
Unajua barabara ina sehemu karibu nne. Nikitaka kujenga barabara mimi, yani tuseme ni barabara ya mtaani, wachana na hizi kubwa, nataka kujenga barabara ya mtaani kule Likoni, Soweto,
Yes.
nahitaji kwa uchache mita 8 upana, mita 8 upana.
Upana mita 8.
Kwa sababu gani nahitaji mita 8?
Ndio.
Ili magari mawili madogo yapishane, nataka mita 6
Ili magari mawili.
madogo mawili, kwa sababu gari moja
Ama magari madogo unazungumzia na hela kubebwa na maji ama magari.
no, gari ndogo tuseme Vitz yangu
Oh.
Mm.
na Vitz yako.
Yes.
Vitz yangu ni mita 2.5 na Vitz yake huyu ni mita 2.5.
Yes. Hizo ni mita 5.
Pale katikati mpaka kubakia nafasi.
Mm.
Ni hiyo mita 1 nyingine. Ambayo ni 6.
So I need 6 meters kwa magari peke yake.
Yes.
Yeah.
Number 2, ili nijenge mitaro ya maji tunaita drainage.
Drainage system.
Drainage system, nahitaji mita 1 upande huu
Yes. Na mita 1.
No.
mita 1 upande ule wa pili.
Okay.
Hiyo ni mita 8. Nao swali ni, katika mji wetu wote wa Mombasa tunazo hizi mita 8?
Hakuna.
Now that is where the problem starts, kwa sababu mimi nikijenga nasema hiyo nafasi iliyobaki inatosha barabara.
Mm.
Hiyo nafasi iliyobaki imetosha nini?
Barabara.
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 Kwa sababu naamini kuwa barabara ni ya gari moja tu ipite.
Ah.
Hivyo ni challenge. So hiyo ni encroachment on road reserve. It's a major problem. Ni kitu mpaka tuambiane, na sehemu zingine ni vitu za 50 years.
But lakini vile vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi, tukiacha vile vya miaka 50, vile ambavyo vinafanyika sasa hivi, mtu kama waziri anajenga, kibali si anatoa kwenu?
Yeah. Yes. Mimi nataka niseme, nimetangulia kusema kuwa kuna majengo mengi tu zinakuja before planning.
Mm.
Wewe na mimi tumeona watu wavamizi wanaingilia shamba papapa, washakata tayari, kesho washaanza kujenga.
Yes.
Tena ni wengi tu, na ukiwaingilia ni mambo mengine.
Yes.
Sisemi kuwa ni tabia nzuri kuvamia na kuanza kujenga, lakini we have to tell each other the truth.
Yes.
These are the challenges we are living with.
Bwana Waziri, don't these people get some sort of licenses or vetting before they begin construction or even plan to start constructing these spaces?
I want to answer that by saying that you've mentioned a very critical word, construction. Now, kuna watu wanajua na pia wanafuata hizo sheria.
Yes.
Kuna watu wanajua na wanafuata hizo sheria, lakini pia kuna wakaidi ambayo sisemi majengo makubwa makubwa za ghorofa na nini, nasema yale majengo, because lazima tuangalie shida yetu kubwa sahii ya drainage iko wapi.
Okay.
Iko katika informal settlements zetu ambayo mimi pia nimelelewa huko, ndio sisi sote twatoka informal settlements. That is where our problem is. And these places, you realize that many buildings, many hizi nyumba zetu ndogo ndogo yenye hata mimi pia niko na yangu niliwashiwa kule Likoni, zilijengwa without any plan.
Yeah.
Na ukweli ni nyingi tu. Leo kule Colorado Mwakirunge, mtu akijenga nyumba yake ndogo atakuja chukua approval. Tuseme ukweli, Mara nyingi haji.
Haji. Nyinyi hamfiki kule.
No, sisi twafika, lakini pia lazima ujue ile serikali ina face kule mashinani ni nini.
So what are the measures?
Wakitokea wale enforcement officers, nyinyi kama villagers, what do you do?
Ndio.
Tunawafukuza.
You tell us.
Mnawafukuza. Mnaambia nyinyi mwataka nini? Mwataka nini? Sema.
Nataka
Land.
kuchukua shamba zetu.
Shamba letu.
Wacha shamba.
Mwataka
Wataka nini?
Kitu kidogo.
Watu wa county wanataka nini?
Kitu kidogo.
Hizi ni challenges tunaishi nayo na lazima tu, manake ubora wa mji wetu ni sisi sote.
Yes.
Kabisa.
Ni wananchi wa demand good services, na wananchi hao hao ambao ni sisi pia tufuate taratibu zilizotengwa ama zilizowekwa.
Bwana Waziri, on that same matter, are there awareness or like some programs being put in place to ensure that these people are being talked to? Because now we're talking about serikali inahofia kufika huko kwa sababu wataambiwa ABCD, but they're creating these same problems that will come affect us 20 years from now that we'll just be crying about that they happened back then. What are the measures that are put in place to ensure that these people are being told that this is what is supposed to happen, these are the documents you require before? What is the procedure?
Thank you, Shamsa. That's a super question.
Yes.
You know, as we speak right now, Department of Lands imeanzisha baraza zenye zinafanyika katika kila ward. Nafikiri juzi walikuwa Bamburi ward.
Okay.
Na nia haswa ni kuhamasisha wananchi juu ya hizi mambo kama za building, umuhimu wa kutodunga sewage katika stormwater, na ninaona wananchi wanajitokeza kwa wingi. Na hii lazima nimshukuru waziri mwenzangu wa Lands, manake yeye ndiye amezindua hii public barazas, and I am seeing that it will go a long way in informing our people, because we can be thinking people know, na kumbe they know only a certain percentage.
Okay. Yes.
Nimeona baraza zinaendelea, na hata jana nimewaomba kwa sisi pia kama watu wa transport tunataka kuhusishwa katika hizi baraza, na tayari tushakubaliwa.
Okay.
Wale technical officers wetu, ma engineers pia watakuwa wana attend ili waweze kuexplainia wananchi what to do and what not to do.
Okay. Haya, sawa sawa, tunaendelea, lakini wewe pia msikilizaji una fursa ya kuweza kuuliza kuhusiana na yale ambayo kwamba tunazungumza hapa kuhusiana na swala la kitengo cha uchukuzi, miundombinu pamoja na masuala ya serikali. Huko mitaani kwenu kuko vipi? Waziri, juzi tulikuwa unazungumza na mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu ambaye ni Aisha, na akasema wao wamejipanga, wana boti mbili, lakini akasema mnafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba lolote ambalo kwamba litatokea limepita kile kiwango ambacho kwamba litahitaji sasa usaidizi. Hata serikali ya kaunti ipo imejipanga kuhakikisha kwamba vitu kama hivyo vitakuwa na suluhu ya haraka. Na akasema kuna familia 107 ambazo kwamba hapa kaunti ya Mombasa tayari zimeshaathirika, lakini kuna nyumba 7 kutoka sub county zote 6 za kaunti ya Mombasa ambazo hizo ndo zimeathirika Kwa ukubwa. Kwa yule ambaye kwamba anakusikiliza, ambaye anatoka ile mitaa ambayo umehitaji, umesema umekulia huko, kuna mitaa ya Jomvu huku na sehemu baadhi za Changamwe, lakini kuna Kisauni huku maeneo ya Junda, baadhi ya watu tayari wameshatoka, wanaishi kwa majirani zao. Serikali ya kaunti imejipanga vipi kuhakikisha kwamba hatutasikia kile ambacho kwamba ni kilio?
Asante ndugu Barisa. Mimi kwanza nataka nichukue fursa hii kushukuru sana shirika la Red Cross na mashirika mengine ambao tunafanya nao kazi pamoja. Maanake katika Mombasa tuko na ile tunaita multi agency task force ya kudeal na emergencies. Unajua kuna lazima tuelezane, kuna tofauti ya emergency na disaster.
Yes.
Emergency na disaster na hazard, vitu vitatu tofauti.
All right.
Sitaingilia hapo kwa sasa, lakini tu kwa muhtasari, kuwa disaster ni ile tukio ambayo mara nyingi hutokea kikubwa na yenye serikali yenye iko katika eneo ile haiwezi kuihandle kivyake.
Yes. Okay.
Yani tuseme ni earthquake kubwa, imeua watu, imeharibu mali mingi, alafu imedisplace communities, not families, communities.
Yes. Community.
Communities wamekuwa displaced. Hiyo ndio you can classify that as a disaster, na pia ina involve resources nyingi.
Yes.
Emergencies ni kama ile tunadeal nayo sasa hivi, manake ni life threatening, lakini sio kwa kiwango ambayo tunaweza kuiclassify kama disaster yet.
Okay. Yes.
Ni life threatening, na kazi yetu sisi kama serikali ni kuizuia isifike huko kwa disaster.
Okay.
Okay? Ni kuizuia isifike pale kwa disaster. Bado tunatumia internal resources na wale washikadau wenye tuko karibu na wao before we even talk about national government and all other agencies.
Yes.
So hiyo ni tofauti, ni muhimu, nataka nilitaje. Na sisi kama serikali tuna sasa hivi zile nyumba zilizoathirika sio saba, zimeongezeka.
Okay.
Manake ni saba zile zimeathirika Frere Town. Kuna nyumba sita na nyumba tatu zimeathirika Ziwa la Ng'ombe.
Yes.
Alafu nyumba tatu zimeathirika pale Mkupe, chini pale Bangala.
Bangla.
Alafu nafikiri kuna nyumba moja imeathirika upande wa Likoni.
Yes.
So hizo ni takriban nyumba give and take 15.
15, yes.
La muhimu, nataka nishukuru kwa sababu Mombasa inaishi kama jamii. Na mimi kama ni jirani yako, when I'm affected, my first call is you. If you cannot take me in one person for a few days na tumeishi na wewe miaka 10, then there's a problem in our community.
Okay.
Na mimi nataka nishukuru watu wa Mombasa kwa sababu tumeona majirani wakistiriana, tumeona majirani wakisaidiana, waki nini, na tunashukuru Red Cross kwa sababu sasa hivi nafikiri they are organizing to support with the what we call the non-food items.
Okay.
La pili, sisi kama county we are also planning to do something on the affected families. The reason why we usually avoid ile kuchukua watu kwa wingi tukiwapeleka mahali pamoja ni kuwa hiyo pia ina athari yake.
Okay.
Ina athari yake kwa sababu mara nyingi zile sehemu huvamiwa na watu wenye hawajaathirika. Alafu kukatokea mambo yenye kidogo hayaridhishi.
Okay.
Lakini tunaifuatilizia, ikifika, ikiwa itapita kiwango ama itafikia kiwango ambayo lazima tuweke kama ni holding area, then we will do so.
Yes.
But sasa hivi
bado haijafikia
the families that are affected are manageable within the structures of the community.
Okay. Asante sana. Kuna dakika ni 47 hapa zimekatika baada ya saa 2 asubuhi. Tuko naye hapa Waziri Dan Manyala, tunazungumzia swala la mvua, lakini pia miundombinu na vitu vingine.
Wewe una swali kwake, tafadhali kupitia 0700917917 kwa njia ya WhatsApp, lakini pia piga simu tuweze kukusikiza hapa. Tumsikilize huyu. Hello.
Salim.
Naam.
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Josh Wekesa Shamsa, good morning.
Good morning.
Good morning, sir. How are you?
Fine, thank you. Mr. Waziri Dan Manyala, good morning.
Good morning, sir.
I'm a resident of this town.
Yes.
One, you're doing good things. Congratulations. However, the question is, must you wait for the rains to come, you guys, to act? A good example is the railways roundabout. The railways roundabout was full until you guys went there and you unclogged the whatever was clogging at the drainage system, and it went. You guys have workmanship. Is the workmanship not doing the job? You guys have to wait for the rains. Issue number two, the issue of Mwembe Tayari. Salim, you guys have touched it. That's good.
Yes.
Perfect job. However, you guys, when you're supposed to do something, I think you're supposed to inform the public that the KFA road, the public health, we are closing it for construction. People are waking up, boom, the road is closed.
Yeah.
We have businesses to do around that area. So when you close the road, which road are we supposed to use? So you guys need to tell us early. Number three, the issue of Kenol area, where there is a joint of 1922.
Yes.
Even when there's short rains, that place is full of water. What are you guys doing about it? Let's leave these long rains. That issue is really causing a very big problem there, even when there's short rains. But Dan, you guys are not working on that. Let's come to the road issue, the Links Road issue, Waziri. On the Links Road issue, I saw there's something you guys showed us. You're going to put flowers on that road. Already there is a flower bed. So I'm asking myself, what is this for? Because the bed is there, there are no flowers. The barabara is congesting itself because of that bed. The bed is very big because you said on a road, you need 2.5 for the Vitz. On the other side, 2.5 for the Vitz. So you need 5 points for the Vitz. So already on the Links Road, you've already put a flower bed, which it's 1 point. So how are we going to handle that? Issue number four, I want to touch on the issue of Bamburi area. Bamburi area where there is the Matatu operation system, the stage, that place is very chaotic. And once the Matatu do something messy, it causes a lot of jam. Bamburi Mwisho, Bakarani area, and Mlaleo. So for people who are using that road, commuting, going to their businesses or going to work, it causes jam and delay. Is it possible the stage that is there to be transferred to somewhere else whereby people can have ease when they are moving to towns or to their other businesses? Number four. And number five, this is the last one.
Okay.
We thank you. You've brought traffic lights. That is very good at Buxton area. We love it. However, can you guys still maintain the happy hour system in the evening and in the morning so that can ease traffic?
Yeah.
Thank you so much. I need answers.
Okay. We traffic light zimewekwa lakini bado tunataka happy hour. Waziri, jukumu lako la kujibu maswali. We.
His name again?
No, he
He didn't say his name.
Okay, asante sana ndugu yangu. I wish you shared your name, lakini maswali yako ni mazuri mno, tena ni mazito, na ningependa kuyajibu moja baada ya nyingine.
Yes.
Waiting for rains ndio tufanye kazi. Walai, kama unaishi ndani ya mji wa Mombasa, then umeshuhudia timu yetu ambayo ni internal team ikizunguka ikishughulikia zile sehemu ambazo zina utata mara nyingi. Na hii timu ndio kwa sababu leo kukinyesha ndani ya dakika 20 hakuna maji mjini. Unajua mgala muue haki yake mpe. Hii railway yenye tunasema, we have to appreciate the load of water that comes to the railway roundabout.
Yes.
Hata ukiwa unaweza, unajua hata glasi ya maji, ukichukua glasi mbili ya maji, Alafu ukamwaga taratibu kutoka kwa glasi moja mpaka nyingine, hayatamwagika chini. Lakini ukimwaga mara moja, Yatamwagika, yatatapakaa kila mahali.
Yatamwagika.
Railway station roundabout consolidate water from Majengo, from Upper Mwembe Tayari, from Haile Selassie Road, and from other small, small roads, including ile ya Sapphire, kutoka 7 Up na nyuma, and inakutania pale. Na pale ndio kuna major outfall ya kuyachukua pale moja kwa moja, ikipitisha, ikivuka roundabout hii ya Posta Ndogo, ikienda through Sacred Heart, ikielekea baharini.
Posta Ndogo, Baharini.
Pale chini kuna drainage, wewe ukiingia wapotea ndani, hupatikani.
Okay.
Ushaona? Lakini yale maji ni mengi and it takes a little time to clear. Mimi nataka siku moja, nikiwa bado mimi nimepewa hili jukumu na Mheshimiwa Governor, ikichukua maji pale zaidi ya dakika 30, basi itakuwa mimi sijafaulu.
Unajua mtu anajiuliza kwa nini maji hata yawe mengi kiasi gani lakini lazima yakae dakika 20.
Kwa sababu if you look at major cities, because last year you saw Paris.
Yes. I saw Paris, yes.
Kulinyesha. The rain, the way they said, ile mvua ya the whole year ilinyesha in one day. Mpaka subways zilijaa maji.
Zilijaa maji. I remember pia Dubai, same thing happened.
Dubai pia the same thing. These things happen. The system can only accommodate a certain pressure at a given time. The most important characteristic of a good system ni when it is able to drain that water within
shortest,
not a very extended time. And this is what we are trying to achieve as government. Number two,
Yetu ni 20 minutes.
20 minutes. Na 20 minutes, mimi mwenyewe juzi nimekuwa pale, nimeenda pale kusudi.
Okay. Can we make it 5, 10?
5, 10, we are, that is an area we would wish to reach.
Okay.
But pia mimi na wewe paka tuwajibike.
Okay.
Ile takataka yako unapotoa kwa nyumba, ni lazima ujiulize unaipeleka wapi.
Na nani?
Because Department of Environment imetenga sehemu maalum ya wewe.
Yes. Wapi?
No, ukipita kwa barabara utaona kuna sehemu watu wanaweka takataka. Okay?
What?
Alafu gari inakuja inachukua. Kuna sehemu nyingi tu. Kuna sehemu nyingi kwa island, ukipita pale, ukitoka Likoni ya Kilifi utaona pale, ukifika karibu na New People there's an area, ukifika karibu na Marikiti kunazo area, lakini kuna wataalam ambayo ni mimi na wewe, tunachukua ile takataka, tunaangalia huku, tunaangalia huku kunaponyesha, tunairusha kwa rainwater. And that ends up in the drainage system. And that is what contribute largely
For the 20 minutes.
For the 20 minutes. Now, if wewe na mimi tukiajibika, hata wacha 5 minutes, 1 minute itakuwa. La pili, Mwembe Tayari, I want to agree with this caller that we should inform members of the public whenever there is going to be disruption in traffic flow.
Yes.
Yes.
And I undertake that this is going to happen. We usually do it.
But why?
But like I say, hii ilikuwa ni SOS call because governor made an instruction, I think, late in the night. And in the morning, people were there.
Watu wakaanza kazi.
Because of the public, walikuwa wanapata shida.
Na kwa nini basi haikutolewa huo? Governor amesema usiku, na mbona hawa hawakutoa kabla waende kazini?
In the morning.
Ndio nimesema hapo, unajua nimeungama
kwamba kosa lilifanyika.
Kosa limefanyika.
Aya, twende.
And that should be that 1922 section ni cross section ama junction pale Kenol.
Yes.
Ile lazima tutambue kuwa kuna kazi ya barabara inaendelea pale kujengwa. Barabara kubwa ya Mombasa Mtwapa ambayo ni section ya Mombasa Malindi, na wale katika kujenga kwao they have interfered kidogo na zile drain systems zenye ziko pale. Pale kuna soak pits mbili. Ile soak pit ni ile shimo ya kupeleka maji chini. So katika ile construction hizi zimekuwa interfered with, but we are talking to them to help us manage the excess water there. Lakini ile kitu nataka niseme ni kuwa hii is a temporary problem. The road is coming up And the road is, because according to the designs that we've been shown, the road is coming up with sufficient drain to help clear such sections. So hii imeletwa na hiyo construction inayoendelea pale. La nne, Links Road na Flower Bed.
Yes.
Mimi nataka nilizungumzie jambo hili kwa upana kidogo. Links Road kuna kazi mmeona ikiendelea pale. Na ile sio kazi ya flower bed. Sisi kama county we are doing ile inaitwa cycling lane, sehemu ya watu kuendesha baiskeli na sehemu ya watu kutembea na miguu.
Okay.
Na ni kazi kubwa tunafanya pale tukishirikiana na wafadhili wetu wakiongozwa na Bloomberg Philanthropies. Na zile flower bed ilikuwa ni idea, hata sio flower bed, ilikuwa ni planters. And baada ya wananchi kuleta concern, kulikuwa na lot of concern, na serikali ya Abdulswamad vile inasikiza wananchi, tulirudi tukazitoa zile mnaita flower beds, haziko tena saa hii, zimeshatolewa.
Yes. Zimeshatolewa. Okay.
Sasa hivi haziko kwa ground.
Okay. As we speak, saa hizi hapa.
As we speak, they are not there. The only thing remaining ni work ya cycling lane yenye inaendelea na ile work ya sehemu ya watu kutembea na miguu. Na sisi lazima tuelewe kwa barabara sio ya watu wa magari peke yake, wapita njia na wa baiskeli.
Ni ya wapita njia, watu wa baiskeli. Okay, asante mheshimiwa, tupate taarifa ya habari alafu tukirudi tuweze kuendelea hapa. Amesema atatupatia dakika za kuhesabu tukisharudi. Maswali yako uyatume kwenye 0700917917. Kwa sasa tuende kwenye chumba chetu cha habari hapa tukapate taarifa ya habari. So karibu tena hapa kwenye saa ya 4 na ya mwisho. Bado tuko naye Waziri Dan Manyala ambaye anasimamia kitengo cha uchukuzi na mambo ya miundombinu ama miundo msingi. Waziri, kuna maswali ambayo yalikuwa yameulizwa na aliyepiga simu, nafikiri yamebaki, lakini pia uongeze na zile sehemu ambazo kwamba unasema ni hotspots, alafu tuangalie huku kuna maswali ambayo kwamba ameweza kutuma kwa WhatsApp, alafu na ndugu zangu pia wana maswali hapa.
Asante sana ndugu Barisa. Kuna maswali yameulizwa na nafikiri swali la tano lilikuwa ni Bamburi mwisho stage na Mlaleo na ile jam inayotokea pale.
Yes.
Ni kweli ile sehemu ina changamoto. Na changamoto ile inaletwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwa kuna wachuuzi wamechukua sehemu kubwa ya barabara, sehemu kubwa ya ile shoulder ya barabara. Tunaita road shoulder.
Road shoulder. Bega la barabara.
Bega la barabara. Na sasa inabidi raia wa kutembea na miguu warudi watembee kwenye barabara. Na wale waliochukua ile shoulder ni ndugu zetu, ni wewe na mimi.
Wafanye biashara.
Wafanye biashara. Tunajaribu kuwaongelesha, manake tushaanza kazi. Umeona kazi imeanza sehemu nyingi ya ku free road shoulders.
Road shoulder.
Na tutaendelea kuwaongelesha, maana pale hiyo ni suluhu ya kwanza. La pili ni nidhamu ya wana matatu. Manake mara nyingi ukiangalia ile kitu ni mimi nataka nibebe na wewe wataka ubebe pale pale. Unakata funua, unakuja unanisimamia mbele. Some things we can avoid. We have seen katika sehemu zingine za dunia, hata nchi, kuna barabara nyembamba kushinda barabara ya Kisauni. Lakini magari yanatembea. Ile kitu inaonekana pale ni nidhamu. Na sasa hivi tumekuwa na kikao na wanamatatu wakiongozwa na chairman wao mwenyewe Mzee Bates. Tumeongea na ile kitu muhimu wametuambia ni kuwa jambo la kwanza tuhakikishe kuwa wachuuzi wameondoka katika zile sehemu, alafu wao watadumisha nidhamu. Na pia tunafanya kazi na Kenya National Police Traffic. Na ni kweli ni changamoto, lakini tutatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa at least usafiri unaimarika katika sehemu hiyo. Swala la mwisho ni swala la happy hour. Kwa kweli a happy hour still remains one of the most creative ideas katika traffic management in this part of the world. Manake what the happy hour was doing, it was using the idle capacity, the time that it is idle, Where it is needed. For example, wakati wa asubuhi, ile barabara ya kuelekea sehemu ya Nyali, it's largely empty.
Yes.
So ile time ilikuwa inatumika tena. So unajua happy hour how it works.
Yes, I know.
Lakini mji wa Mombasa ni mji mkubwa na ni muhimu tuanze kujiandaa kuwa na mfumo wa kileo. Hatuwezi kuendelea na ile tunaita manual way of doing things and yet other cities are becoming digital.
Kuishi
Nataka nieleze wana Mombasa kwa kando na hiyo, serikali ya kaunti ya Mombasa ikishirikiana na serikali ya Japan na shirika la JICA imesha identify 21 other intersections within the county, sections 21 zingine za kuweka hizi street lights, because nia ni kuautomate the whole town na kumake sure kuwa traffic management
Yes. Okay,
It is seamless.
tunapunguza wanadamu pale kumanage traffic.
but
La pili,
Yes.
pale Kongowea ndio kwa sababu hata wale wachuzi juzi walitolewa pale.
Wanalalamika lakini.
Ngoja. Wachuzi walitolewa pale kwa sababu interchange kubwa inajengwa pale kama ile ya Changamwe roundabout inakuja.
Inakuja. Okay.
Na ile interchange ikiisha pale, ndugu yangu, na hizi nini ikiwa utaona traffic snarl up. Wewe na mimi tulikuwa hapa wakati Kibarani ilikuwa ikijengwa, kulikuwa na jam kila siku, lakini siku hizi waona magari pale dakika 2 ushaenda.
Dakika mbili.
Kwa hivyo hii ni temporary discomfort, lakini naomba tuweze kushikana mkono na tuweze kufollow zile traffic advisories.
Okay.
La muhimu tuweze kutii hizo mataa, manake tunaona zinafanya kazi, lakini tukiweza kuungana mkono itakuwa inasaidia.
Okay. Okay.
La pili nataka nizungumzie kidogo tu kwa hizi hotspots ambazo ni muhimu wananchi tukumbushane kuwa kuna sehemu zikinyesha zinakuwa ni hatari mara nyingi.
Hot. Yes.
Mahali pa kwanza ningependa kusema ni Kalahari upande wa Chani.
Chani, yes.
Hapo kwa sababu ile drain kubwa, bomba kubwa ya maji ya mvua ya Changamwe inapitia Kalahari, katikati ya Kalahari.
Ya maji ya mvua.
Lakini unaona watu wamejenga paka kando kando ya hiyo.
Kando kando ya hilo bomba.
So unapata kuwa ni hatari kubwa sana wakati kunaponyesha, kwa sababu nyumba inaweza angukia ile, na ile inakuwa wakati wa mvua inakuwa ni mto mkubwa sana na ni hatari.
Okay.
La pili, sote tumeona Inuka Police.
Inuka.
Inuka Police, mimi nilivyotangulia kusema kwa natoka nasema chimbuko yangu ni Likoni.
Ni Likoni.
Na Inuka Police najua story ya ujamaa. Tunajua Inuka Police is one of the lowest points in that area.
Yes.
Na therefore maji kutoka eneo lile lote hujikusanya pale.
Yanaenda hapo. Yes.
So hapo kuna tatizo hatujalitatua, ni vizuri tuseme.
Yes.
La tatu ni Dimbwini Bofu.
Dimbwini Bofu, yeah.
Bofu hapo pia kuna tatizo, wakati kukinyesha kuna maji mengi sana.
Kuna tatizo.
Kwa Shee Mikindani, shida kwa Shee sio maji haswa, lakini ni soil erosion kuna mmomonyoko wa udongo.
Mmomonyoko wa udongo. Yes.
Wakati kama huu tunafaa tukue macho. La nne ama la tano ni Ziwa la Ng'ombe area, sana sana Ziwa la Ng'ombe Health Center, na jina lenyewe linaposema ni ziwa.
Yes. Ni ziwa.
So kulingana na vile tumejenga wakati wa nyuma, tumeweza kujenga hivi, tukalizunguka ile mahali sisi wenyewe nyumba zetu zile. So kukinyesha maji inatoka sehemu zote na kuja kujisanya ile eneo.
Inakusanyika hapo.
Tuna plani nayo. Kwanza zamani serikali ya kaunti ya Mombasa na washirika wengine wamejenga shimo nyingi tu za kunyonya maji, lakini mvua ikiwa nyingi ile maji inatoka kote, zile mashimo hujaa, like saa hii zimejaa.
Yes.
So hapo plani yake ya kwanza itakuwa ni kuconnect na hii barabara yenye inakuja drain yake kudunga pale iende, lakini kwa sasa inafaa kuangaliwa na watu wa kwenda.
Waishi kwa tahadhari.
Alafu kuna Junda kwa Mcharo Frea, alafu kuna Kanu ama karibu na Beyond Scope, hiyo pia ni Frere Town.
Yes.
Kuna Mwatamba Police. Mwatamba Police unakujua?
Sikujui huko.
Mwatamba Police ni Kadzandani Ward, ni karibu na ile yard ya Anwar Ali imejengwa.
Yeah.
Mm.
Unajua pale kulikuwa na swamp kubwa sana zamani.
Kubwa sana. Kubwa. Yes.
Lakini naona hiyo swamp haiko tena.
Imebaki sehemu kidogo tu.
Sasa that means ile maji ilikuwa inakuja pale kwa swamp lazima itafute, lazima ijipange.
Itafute njia. Yes.
Sasa inajipanga hapo, inaingia kwa hizo nini, lakini kuna plan tunafanya, na hii plan itakuwa ni kama ile tulifanya pale SDA Bamburi, tukatoa maji ndani ya kanisa tukadunga barabarani.
Okay.
Na sasa iko sawa.
Okay. Sehemu.
Alafu kuna Runyu Mikindani.
Okay.
Runyu tumeweza kujenga phase 1 nafikiri mwaka jana, na tumejenga daraja, lakini kuna upande wa Bangladesh hatujafanya.
Bado hamjafanya.
Kule upande wa Bangladesh ni challenge, na tunatoa tahadhari kwa wale wanaoishi katika ile teremko la pale kidogo wakuwe makini. Alidina, hii ni barabara, na hii barabara imeweza kulika sana kwa sababu ya shida ya stormwater. Na therefore tunaomba wenye wanatumia hii barabara kwa wakati huu wakuwe waangalifu, lakini muhimu zaidi ni kuwa tumepanga kuirekebisha hiyo sehemu katika
Itachukua muda gani?
kama muda wa miezi miwili hivi, sote tukijaliwa. Kuna Kagujo Magogoni.
Okay.
Kagujo Magogoni hii ni kwa chairman wangu wa department Mheshimiwa Gago Munyama.
Hapa
Hapa kwake kidogo hapo kuna matatizo, lakini tuna mpango nayo. Kuna Mto Panga pale karibu na kwa Sonko.
Yeah.
Eneo ile kuna changamoto aina mbili. Kuna changamoto ya sewage, kuna changamoto ya maji ya mvua.
Yes. Na kuna changamoto ya maji ya mvua.
Na mimi na deal na sewage, no, na deal na mambo ya mvua.
Unadili na ya mvua, kibibi.
Niko na mpango ya kufanya mtaro pale, because pale unaona kuna nyumba zinakuja pale affordable housing ziko karibu kuisha. So wale watakaoishi pale wanataka mazingira mazuri. So tutafanya bidii, tutajenga ile, tutapanua ile mtaro wa maji ya mvua. Mwasalafu Likoni, hiyo pia ni sehemu ya kuangalia. Hata jana tumeona mtandaoni, lakini uzuri wa pale ni kuwa kidogo maji hayakai sana.
Hayakai sana, nachukua muda mchache.
Haya, Id Kumbi, kuna mtu, kuna kola ameniuliza, no, umeniuliza juu ya lesha wewe.
Yeah. Yes, leisure.
Sasa pale panaitwa Idi Kumbi, hiyo area.
Idi Kumbi, yes.
Hiyo pia ni sehemu tunaomba wananchi wakuwe na makini.
Mm.
Tuna mpango ya kuitengeneza, lakini haitakuwa moja kwa moja.
Okay.
Mm.
Itachukua muda kidogo. Utange Bamburi, Utange sijui siku hizi Utange haitajwi. Unajua kwa nini Utange haitajwi?
Sijui mimi, lakini mi najua ndio ufukie Utange lazima upite hapa kwenye shida.
Utange kulikuwa na big problem before. In fact hapo ndio nilinyolewa nayo bila maji nilipoingia kama waziri.
Hapo
It was the first experience.
hiyo.
Na nataka niseme kuwa tulifanya kazi pale kubwa, ndio kwa sababu shida ile ilipungua.
Mm.
Lakini bado kuna sehemu upande wa mbele kidogo ukielekea Karisa Maitha nini.
Karisa Maitha, yes.
So pale kidogo tunaomba watu, especially wale wenye wanachoza ndani, wakuwe makini. La 10 nafikiri ni Old Town kwenyewe, General Old Town.
Old Town yote.
Old Town yote tunasaidiana hapa na pale. Ni mji wa kale na system ni ya zamani, lakini tunajaribu ku make sure kwa hiyo system imefanya kazi, na tunaomba wakaji pia wakuwe makini sana na hizi garbage zinazotoka kwa nyumba. Tusitie tu kwenye gunia alafu tuweke mlango pale kwa mlango.
Na kurusha.
Lotus hapa nyuma kuna changamoto, lakini tunaimanage. Kachonjo.
Kaa chonjo we.
Mm.
Kachonjo kuna muungwana mmoja amejenga pale, kulikuwa na bomba la maji ya drainage, lakini kuna muungwana amejenga juu yake hivi.
Joshua alikuwa amekutaja. Yes.
Oh.
So tunaongea na nini, tumeshawasiliana na mwenzangu wa Lands, because yeye ndio bingwa wa ubomoaji. Ubomoaji wote lazima idhini itoke kwa
Unafanywa na Lands.
Mm.
Lands.
So huyo mtabomoa.
Na ndio tutapata taratibu, manake wajua kuna taratibu ya kubomoa, you cannot
Okay.
Mm.
just demolish. So Lands will see and then advise us, but Nafikiri Itaangushwa.
Itaangushwa.
Likoni Lungalunga Road. Juzi umeona maji mengi Likoni ikionyeshwa ujamaa ujamaa. Ile ni barabara kubwa ya kuelekea Lungalunga. Hii barabara ni chini ya shirika la KeNHA. Na hii sehemu ndio mojawapo ya barabara ambayo nafikiri hivi karibuni Mheshimiwa Rais anakuja kuizindua. Ikuwe ni continuation ya ile ya Nyali kuelekea Lungalunga. Wajua ni contract moja hii. No, si contract moja lakini barabara moja.
Barabara moja. Ni hii safari ambayo haja kesho kutwa.
Hii kidogo pale drainage yake upande mbili ya barabara. Barabara si yetu, tuelewane.
Yes.
So tunajaribu kuongea na wao kwa for the time being wa maintain.
Okay.
La mwisho, nataka niseme kwa sio barabara zote unazoona Mombasa ziko chini ya county.
Yes. Lakini sisi ni wakazi wa county.
Tunatambua hilo, ndio kwa sababu hata Links Road haikuwa barabara yetu, lakini tuliingilia kati ikatengenezwa. Lakini kunayo hatua tunaweza fika, lakini baada ya hapo Hatuwezi enda.
hamwezi enda zaidi.
Tunaweza kuappeal, tunaweza kucampaign, Mheshimiwa Governor anaweza kuongea na CS, tunaweza fanya hivyo. Na Mheshimiwa Governor amejaribu. Kuna mambo mengi yanakuja mazuri kwa sababu ya coordination ya Mheshimiwa Governor na CS wa sasa Bwana Chirchir, Davis Chirchir.
Between the county governor na the national government Okay.
Kuna kitu kikubwa kinakuja pale feri. Sijui kama mshaenda
Yani,
ferry.
Kuna swali hapa la feri.
Sawa, sawa, nitalijibu na hiyo.
Okay.
Sasa la mwisho.
Yes.
Wajua mimi pia niko na page yangu katika Facebook.
Oho.
Kuna swali liliulizwa pale na mkubwa wangu Bwana Bernard Waore ambaye ni engineer. Wajua sisi tuliokulia Likoni, huyu ndiye alikuwa ni yule we were looking forward, we were looking up to him as young people.
Kuna watu kwa block.
It's a very yani ni mtu wa mtaani, ni mtu tuliona nini, alitu encourage sana tukiwa watoto.
Yes.
Ameuliza swali na ni heshima ni mjibu, manake mkubwa wangu.
Amesema nini?
Ameuliza kuwa ni bilioni ngapi zimetumika sasa hii mpaka sasa kwa hii disaster yenye tunapigana nayo. Nataka nimwambie ndugu yangu kwa heshima kuwa hakuna bilioni imetumika.
Ni milioni ngapi?
Tuna fight yale yote tunayofanya, tunafanya within
your means.
The Department of Transport yangu yenye hata haijaenda kwa department nyingine.
Okay.
Tuna ile ile pesa yetu tulikuwa nayo kidogo ya kuchimba mtaro, ya kusafisha mtaro, tuko pale pale.
Ngapi?
Hatuja nini, because mimi katika bajeti yangu ya kufufua mitaro, kunini mitaro katika kaunti mzima, labda ikiwa nyingi zaidi ni milioni 20. Mombasa mzima. Mombasa ina 30 wards.
Ikiwa nyingi zaidi.
Ikiwa nyingi zaidi.
So kiwango kilichotumika ni shilingi ngapi?
Na Ni kwa mwaka. Na si ati sasa imetumika. Hii wajua saa hii tunatumia internal team. Unless tunataka kununua gumboot. Tunataka kununua umbrella, vitu kama hizo. Hakuna hela tunaweza sema imetumika ku fight disaster beyond what the department had planned for the annual.
Extra yenye Okay. Asante sana mheshimiwa. Huyu anasema good morning team breakfast hapo, nice to having Waziri on the show. I bumped into him this morning on his way there. He was in very high spirits. Huyu ni Malenga 001. Umeonana naye?
Nimekuwa naye.
Okay. Anasema ningeomba atueleze mradi wa kupanuliwa kwa eneo la feri ili kupunguza msongamano wa abiria na mlolongo ama foleni ya magari.
Asante sana ndugu Malenga. Ni kweli tumekutana pale tuki nini, lakini sitaki kusema tumekutana wapi. So pale kuna project kubwa inafanyika. Na hii ni matunda ya ile good collaboration between County Government of Mombasa na national government.
Yes.
Mwaka jana, katikati ya mwaka jana, yule CS Chirchir alikuja akamwona governor kwa ofisi yake hapa. Na governor alimwelezea changamoto zake za Mombasa. Na mojawapo ya hizo changamoto ilikuwa ni Links Road kule Quickmart.
Okay.
Ya pili ilikuwa ni kivuko cha Likoni.
Yes.
La tatu ilikuwa ni barabara ya Shimanzi Road.
Na CS aliahidi kuwa atafanya kitu kwa haraka kwa sababu kivuko cha Likoni kimekuwa ni hatari. We have witnessed stampedes there every time.
Yes.
Alimwahidi Mheshimiwa Gavana kuwa anarudi Nairobi na atahakikisha kuwa ndani ya miezi chache basi shirika la KPA, because tunajua siku hizi Kenya Ferry iko ndani ya KPA.
Ni KPA, yes.
Na tuliona, tumeona haraka kasi yenye bwana waziri ame move nayo na tunamshukuru. Tuliona kandarasi imetangazwa pap pap na tayari tumeona mwanakandarasi ako site. Na kulingana na zile plans tumeonyeshwa, hata jana hii timu ya KPA ilikuja kukutana na governor ofisini kwake kumuonyesha vile itakavyokuwa, na nataka kusema kuwa ni plani nzuri sana.
Okay. Vile ambavyo Inaanza lini?
Manake ishaanza ng'ambo ile ya feri.
Okay.
Na ile plan ni kutenganisha abiria ya miguu, abiria wa magari
wa mkokoteni na baiskeli.
na mkokoteni Mpango wenyewe ni kuwa abiria wa mguu watakuwa na abiria wa mguu watakuwa wanaingia feri kupitia chini, yani underpass.
Okay.
Kuna sehemu itajengwa underground, wanaingia feri kupitia underground, na kuna very good holding point ya kisasa, watakuwa wanakaa kiheshima wakingoja feri. Ni plan ya kisasa na tumefurahi sana kama county kwa sababu jukumu la kwanza langu ama la idara yangu ni to make sure kuwa kuna effective transport system.
Okay.
Na ile ni mojawapo ya one of the biggest achievements yenye tutakuwa tumeachieve. Ukivuka Likoni ng'ambo ile utaona sehemu imefensiwa. Hiyo kazi ishaanza.
Okay.
Ishabreakiwa ground.
Okay, sawa. So jana tulikuwa na wafanyibiashara wa matatu hapa, na unajua unamjua Salim Mubarak.
Yes.
Lakini pia na Shakir.
Omer Shakir from Experia.
Shakir, yeah, mwenyekiti wa sako ya Experia.
Experia.
Walilalamika sana na stendi, hususan stendi ya Likoni hapa, kwamba wao waliondolewa kwa sababu ni sura haionyeshi sura nzuri kwa matatu kuwa pale kwa sababu ya Mama Ngina Waterfront, lakini tuktuk zikawa zina operate pale, na wakasema wameshai fanya mazungumzo ya wao kurudishiwa kuweza kwenda kule chini kwenye ile stendi.
Waterfront.
Hilo sijui utalijibu vipi na utaelekeza vipi?
Nitalijibu.
Na kuna stendi ngapi kwa kaunti ya Mombasa hapa mjini?
Nitalijibu. Okay, sawa.
Manake A1 pale kuna stand na mimi sielewi kama ile ni stand, ni kichochoro.
Asante sana ndugu yangu. Sasa kwanza nitaanza na feri.
Yes.
Pale feri kuna eneo la zamani ilikuwa ikitumika kama stage.
Yes.
Pale chini. Nataka nieleze kwa lile eneo sio la county. Ile eneo ni la Kenya Ferry na ilitumika kama stage mpaka COVID ilivyokuja. Na ilipofungwa wakati wa COVID, Kenya Ferry wakafanya marekebisho kidogo alafu wakapafunga. Sijui kama tushaelewana.
Nakuelewa.
Sasa hapo ikawa moja kwa moja ni changamoto. Lakini zamani ilikuwa ikitumika kama stage.
Yes.
Ndio kwa sababu matatu wakamove na tuktuk wakamove wakaanza kubebea watu juu barabarani.
Juu barabarani.
Lakini hii suluhu yenye inakuja saa hii pia ina stage ya magari.
Ndio.
Moja upande wa Island na moja upande wa Likoni.
Na nyingine upande wa Likoni.
Sasa kutakuwa na stage mbili.
Okay.
Na kuna swali umeuliza kama kuna stage yoyote Mombasa. Mombasa Island.
Ukiacha Baxter.
No, hakuna stage.
Yes.
Kuna drop off and pick up points. Drop off and pick up point. Kwa miji ya kisasa, stage ya kuweka magari, watu kungojana na magari hakuna.
Ilipitwa na wakati.
Ilipitwa na wakati.
Okay.
The only bus park tuko nayo ni Buxton. Bas, that's what we need. Na serikali ya county pia inanuia kujenga a country bus park in Kibarani. Kuna mpango ya kujenga bus terminus kubwa itakuwa ina deal na hizi basi zote za kutoka bara na sehemu zingine. Itakuwa ina terminate pale.
Ukija zinakwamia kule. Alafu ujipange kuja mjini.
Ili ifree Mwembe Tayari.
Ah, okay.
Yes.
I get it. So hiyo ni project ambayo kwamba itakuwa inakuja.
Na nimekuambia kuwa ni muhimu Ni respond kwa watu wenye ndugu zangu ambao wananitumia ujumbe kwa social media. Ningeweza kumshukuru, nataka nimshukuru sana ndugu yangu Alex Masha.
Okay.
Amekuwa akinijulisha yanayojiri katika ground. Na nataka nimwambie kuwa nimesikia kilio chake cha Mtopanga na kwa Sonko hapo na Kisauni kwa ujumla. Na hizo video zote ndugu zangu umenitumia, nimeziona na tunazishughulikia kwa uwezo wa Mungu.
Tutazishughulikia Haya, nafaa kupata tone la spoti tena hapa. Shamsa na Josh, mna kitu ama uko nalo?
Mimi niko nalo la dharura.
I also have one.
Okay. Haya, waziri, ni kama utatupatia another 5 minutes basi. Simu zilikuwa zinawaka kweli wakati wa tone la spoti, so piga simu kabla waziri aondoke, manake hata sasa tumeshapita ule muda ambao kwamba alikuwa amesema ametupatia, lakini yuko hapa, kuna vitu ambavyo kwamba anafaa kuvifafanua, alafu kuna maswali kutoka kwa Shamsa na Josh pale, lakini na wewe piga simu, ndio huu ndio wakati, usije ukapiga simu alafu yeye ameenda, sisi hatuna nguvu ya kukujibu. Tumsikize huyu hapa. Swahilipot, hello.
Barisa.
Hey. Profesa Naman.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo jamaa kuna kidawa ama kuja gari?
Huyu amekuja kwa mguu.
Kuja kwa mguu. Mimi nimeona pale roundabout
Okay, haya sawa, muulize swali lako na kusikiliza.
Mzuri kakangu, vipi?
Mimi kwani nakupongeza ile nilivyofanya kazi roundabout ya
Profesa,
na ile roundabout ya naam.
Simu yako leo ina mushkil sana. Haya, hebu zungumza kama tutakusikia.
Barisa nipata hapo.
Haya, sawa sasa. Haya, uliza swali.
Mimi swali langu Mheshimiwa Waziri ni masala ya hizi drainage, kwa sababu kazi hizi hapo zifanye kitambo kama MCA, kwa sababu kazi zao kwanza.
Okay.
Pili, maeneo yangu hapa Barisa ya Cosma. Niliwahi kumwambia waziri hapo, niliingia mwenyewe kwa nyumba tuliwekewa pale ile culvert. Lakini maji hayaendi kule Mheshimiwa Dani. Na alikuwa kwambia ni mtu hapo yaone wale ambao maji hayaende wametoka wale wenye kampuni pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Dani, shida kwa Cosma, shida kubwa sana.
Okay.
Pili, Mheshimiwa Dani, maeneo ya Jomvu kuna maji, hamna kuona nyumba nyingi Jomvu nyingi zimeanguka Mheshimiwa Barisa.
Oh.
Zimeanguka kwa sababu nini? Hakuna maji kuonekana na bahari. Kwa nini asiteremke kwa bahari? Amepanda sehemu za Sikilani.
Asante.
Kuna bahari. Naam.
Okay. Haya, shukran. Maanake simu yako leo sijui umeingia wapi. Nafikiri hao ambao kwamba ameasikia bila shaka mheshimiwa, yale ambao umesikia, yale ambao hukusikia tutaacha. Lakini ametaja Jomvu, ametaja mengine ulikuwa ushajibu masuala ya mzunguko na nini. Tupokee na hii. Hello.
Okay. Haya, shukran. Hello.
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 Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kansela Mohamed Bashir hapa.
Karibu sana kansela.
Naam, mwanzo nashukuru kumleta Dan Manyala hapo.
Ehe.
Na nashukuru sana, namwambia, namkumbusha tangu mwaka jana March mpaka leo March, sehemu hii ya kwa Hola hapa ambayo ni barabara ya airport kuingia huko kwa upande wa Bomu Hospital.
Yes.
Mpaka leo alilipa mainjinia wake kuja kusurvey na wakaalika, mpaka leo ripoti imetoka, lakini kazi haija. Sijui utanisaidia vipi Bwana Manyala, maana nyumba zote kwenye Shukran former Councillor Bashir.
Okay. Asante sana former councillor. Salimie jamaa wako wa nyumbani. Haya, waziri, kazi kwako. Tujil na hayo, alafu na ya Josh na Shamsa, alafu na yale ambayo kwamba wewe umebakisha tumalize.
Asante sana ndugu yangu.
Yes.
Kwanza nataka niongee juu ya, nataka nimjibu ndugu yangu Profesa.
Profesa Nama.
Tunaitana mandugu kwa ile kuna Kuna sababu yake, sitasema.
Okay.
Ni kweli ameniita pale nyumbani kwake BAT, na kwa kweli nafikiri imefikia wakati lazima nitatokea pale ili nijue changamoto ni nini. Na ametaja kuwa kuna makampuni pale imeinterfere na hizo drainage za pale.
Yes.
Na kama ni kweli basi tutachukua hatua, lakini nataka nimwahidi kuwa nitapanga hii wiki yenye inakuja, Nitamtembelea pale.
Utaenda.
La pili ameuliza kwa nini kazi kama hizi tunapatia ma MCA kuchagua zinafanyika wapi.
Oh.
Nataka niseme kuwa ile mwongozo wetu wa kazi zote za serikali, mwongozo wetu inatokana na public participation tunazozifanya.
Yes.
Na huwa sio MCA wanatudirect. Ma MCA wanaweza pendekeza, manake ni viongozi. Wanaweza pendekeza kuwa tuna changamoto hapa na pale, alafu tu compare na zile zenye tunapata kutoka kwa wananchi. Lakini nataka niseme, wajua Mombasa ni kubwa na changamoto ni mengi. So sometimes unaweza ona upande wako imekuwa ignored, sio hivyo. Tunaguza, manake kuna sehemu 500 ni kidogo zinafaa kushughulikiwa.
Yes.
Lakini nimemsikia na kwa hakika tutaajibika kufika kurekebisha sehemu hiyo. Ndugu yangu, mzee wangu mzee Bashir, former councillor, ni kweli alivyosema, ni kweli nilitumana mainjinia wangu pale na wakafanya tathmini ya ile kazi itagharimu nini. Na kwa kweli tuna Not kurudi, maanake ile kitu imebaki ni kazi ifanyike.
Hawajarudi. Yes.
Ni kazi ifanyike kurekebisha. Na nataka niseme kuwa, manake sitaki nimwambie tena itaanza kesho. Lakini nataka nimwambie kuwa hii program ya kurekebisha hapa, sote tukijaliwa, by the time tukimaliza mwezi ile fedha nini ile hii financial year, hii mwaka wa mgao wa fedha 2025 2026, kwa uwezo wa Mungu tutakuwa tumelitatua hili shida, kwa sababu tunalijua, tushaifanyia mahesabu.
Yes.
Ni vile nimekueleza kuwa shida, majukumu ni mengi
Ni mengi na kila mtu anataka kupata sehemu ya hayo majukumu.
Nataka.
Shamsa, okay.
La mwisho nataka niseme kuwa kando na hii yote nimeyataja,
Yes.
unajua department yangu ni Transport, Infrastructure and Governance.
Mm.
Na governance inasimamia inspectorate na inasimamia fire.
Fire. Hapo kwa fire.
Na ndio nimeleta hapo kusudi. Nimeleta hapo kusudi. Na pia public works, mijengo yote ya serikali
Ambayo tunaiona.
Ambayo mnaiona kama ni mpya, aidha tumeidesign sisi ama tunaijenga sisi. Mwaka huu yenye inaisha, sisi kama department tumejenga moja kwa moja, tumedesign na kujenga hospitali ya kaunti ya Mombasa, ile ya Mjambere. Mjambere Level 3 Hospital imeisha tayari.
Jaa mmeliondoa pale?
Eh?
Lile jaa liko pale.
Ja, ile takataka.
Yeah.
Takataka tuondoa kila siku na kuhakikishia. Ngoja.
Mimi wajua nimeenda pale.
Umeenda lini?
Nilienda that is January. January.
Januari mbali kakangu. Naomba uende tena.
Nilienda pale na nikaona jaa pale.
Naomba uende tena.
Ni hata mimi nilikuwa nimeenda kama inspectorate.
Naomba uende tena. Mheshimiwa Governor ataizindua hiyo hospitali karibuni. Na mojawapo ya condition ni kuwa hiyo dump site mpaka iondoke hapo.
Okay.
Manake Imeondoka, lakini sasa unajua mazoea yana tabu.
Imeondoka ama mpaka iondoke?
Manake ile dump site haijaletwa na mtu wa nje.
Was there supposed to be a dump site there? Kwanza in the first
No, ni sisi wenyewe. Wajua sisi leo mimi na wewe tukiamua hapa nje na kuwa dump site
Itakuwa.
Itakuwa.
Okay.
Because kila siku tutaweka takataka pale. Na majirani pia wataanza kuona kumbe takataka yaweza wekwa hapa. Wataanza kuleta. Lakini tunahakikisha kuwa hiyo dump site imeondolewa. La pili, kule Bofu kuna hospitali level 2 tumejenga hospitali ya kisasa. Hii ni department ya transport. La tatu ni kule Maganda. Tumejenga ECD ya kisasa, ile tunaita ultra modern ECD. Hizi zimekuwa design na maofisa wangu na Kujengwa na kusupervise Maafisa wangu, na karibuni Mheshimiwa Governor atazizindua ili zisaidie watu wa Mombasa.
na maafisa wako.
La nne ni fire station mpya tunaendelea kuijenga kule Kiembeni.
Fire station zenu, okay, sawa, mnajenga na maji yatakuwepo?
Ngoja basi, ngoja, ngoja. Leo unajua niko hapa mimi mwenyewe. Mimi nataka nikuambie kwa serikali ya kaunti ya Mombasa, unajua mgala muue haki yake.
Haki yake mpe, okay.
Shida ya moto na firefighting is a unique science yenye kabla hata mimi nilikuwa na dhana ingine kabla sijakuwa waziri hapa na kuelewa kuwa hii mambo ya unaambiwa kuwa gari ilifika
na haina maji.
Na haina maji. Nataka nikwambie kitu kimoja. Saa hii ukienda station ya fire yoyote, tuko na station ngapi? Tatu.
Tatu.
Gari yoyote ya fire, ni sheria dunia nzima, at any given time ikisimama ina maji ndani.
Ndio. At any given time.
Any given time. I challenge you to go to the main station there right now. Ile unless it is off the run. Unajua kuna tunasema off the run, yani haiko kazini.
Oh.
Haiko kazini, labda inarekebishwa, labda, lakini ikiwa on the run Ina maji.
ina maji. Mpaka
Pili, la pili, in all our three substations, Likoni, main station na Changamwe, tuko na high capacity borehole. Tumechimba borehole kwa sababu maji ya manispaa ya zamani iko na changamoto zake. Wajua Mombasa haina sources yake ya maji.
Source ya maji.
Maji yote yatoka nje. So tumechimba borehole in every fire station. Kuna changamoto lazima tuyaeleze. Shida yetu kubwa Mombasa wakati wa fire ni accessibility, ile kufikia eneo la moto.
Kufikia eneo ambalo la mkasa.
La mkasa.
Ndio shida hiyo.
Shida kubwa, kwa sababu pale pale nimekueleza nataka 6 meters, ukafikiri labda sijui, lakini hiyo 6 meters pia ni muhimu wakati wa services kama firefighting.
ni ya kupitisha pia hii. Okay. All right.
My question was actually going to tackle that area specifically. We see a lot of constructions happening in town, Majengo, the area of Kingorani. These new buildings that are being built right now, you can see the closeness of this. Saa zingine you see a building being built, you can literally touch it. Uko kwa nyumba yako hivi, you can touch the next house, and it's bringing a lot of congestion. And you mentioned something about accessibility. What are the procedures of these constructions being permitted to be constructed? Now you can see it's a hazard in question, because a fire occurs in one building, the next one is prone to catch fire immediately because of the proximity of these two buildings.
Okay, I agree with you, Shamsa. One thing, we've had challenges in the residents of Mombasa adhering to the approval plans yenye serikali inatoa. Mimi leo we una apply for an approval plan, unakuja unapitishwa, unalipa, unapewa plan yako. Lakini ukienda ground, for example, umeapproviwa ujenge nyumba na biodigester, for example tu. Lakini wewe ile biodigester una ignore, unajenga nyumba beacon to beacon. Unajua beacon to beacon? Si hii ni plot yako?
Beacon Beacon hapa.
Beacon labda hii ni barabara, yani hii ni beacon yako na hii ni barabara. Wewe ile nyumba umeleta mpaka barabarani, alafu ile balkoni yake umeivuta barabarani. Beacon to beacon.
That's beacon to beacon.
Ushaona? So unapata kuwa hizi ni changamoto tuna deal nazo. Na mtu atauliza kwa nini you don't stop them. A lot has happened in the last one year. Buildings nyingi utaona zimesimamishwa, na utasikia siasa pia asema, oh, labda wamesimamisha wanataka apartment. Okay, wanataka Wanataka ile penthouse.
Wanataka ile ya juu.
Hizo ni tetesi na
Kwa hivyo huwa hamtaki hiyo ya juu.
No, ni tetesi si za kweli. Because mji paka ukuwe ni mji salama. Na mji salama lazima ikuwe na mabarabara za kupitia wakati wa dharura. Na hizi ni changamoto. Wajua ile fire kufika pale katika eneo la tukio ama eneo la incident ni one step towards controlling it. Lakini isipofika, Isipofika imesimama mita 200.
hakuna kitu.
Ndio pipe ziunganishwe, Unapata challenge.
Ndio mpaka ifike. Tedious. Okay.
So we are still fighting. Alafu pia la mwisho ni kuwa katika kila nyumba yetu siku hizi kuna time bomb inayoitwa mtungi wa gasi.
Yes.
Mm.
Ukiingia kwetu Likoni, nyumba ya Kiswahili ina rumu 12. Kila rumu ina mtungi wa gasi, mtungi wa gasi.
Ina mtungi wa gasi.
So wakati ile nyumba ina catch fire, each of those mtungi wa gasi becomes a bomb. So kuna 12 explosions almost at the same time. Ndio unaona mtungi inalipuka, inapiga, inaingia kwa nyumba ya jirani kule pia kuanza moto. La mwisho kabisa, nataka kuhimiza mimi na wewe Bwana Barisa na Wekesa na dadangu Shams.
Yes.
Yes.
No, wewe si dadangu, mtoto wangu. When there is an emergency, kuna dharura yoyote ya moto, mafuriko, nini, jambo la kwanza ni wewe kujaribu kutafuta help kwa wataalam wenye wanajua kudeal na hiyo kitu.
Yes. Okay.
Mm.
Tumeona wakati wa moto, sisi wenyewe wananchi huwa tunaanza kuzima ile moto kabla hatujapiga simu kwa fire.
Yes.
Oh.
Tunaanza kupigana nayo, tunatupa nguo nje, tunatupa TV nje, hatujapiga simu kwa fire.
Oh.
By the time nyumba ni moto umetoka kwa room yangu imeshika room ya pili, ndio tunakumbuka kuna watu wa fire.
Ndio mnakumbuka. Okay.
By that time watu wa fire wakisikia dakika, because every minute wakati wa firefighting is critical.
Mm.
If we call immediately, then we will save property and life. La muhimu pia tumeweka a very simple emergency number yenye kila mtu anapiga without kutumia credit yoyote.
Okay.
Na hii namba ni 1599.
1599.
Ukipiga pale huduma, utapata huduma zote, dharura ya kiafya, labda kuna mtu anahitaji ambulance.
Kuna huyu amepiga mara nyingi tu, msikize. Alafu umalizie na hilo. Hello.
Hello, wewe Barisa.
Eh.
Wewe Barisa, wewe usiseme simu zetu, hiyo mitambo yenu ndo murekebishe mitambo yenu.
Jamani profesa.
Mitambo yenu mutengeze Barisa, mitambo yenu.
Wenzako si wamepiga simu hapa tumewasikia.
Hata mimi nimepiga simu, nyinyi pia makatakata ndo wasika sisi huku makata. Huyo waziri hatumsikii kabisa.
Haya, sawa.
Ametoweka tena.
Mwanzake ulimsikia mzee wa yule councillor, former councillor.
Nimemsikia.
Ulimsikia, right?
Nilimsikia, lakini anasema nje hawasikii.
No.
Iko sawa, iko sawa.
Iko hewani.
Sasa amepigaje?
So ni muhimu na nyinyi pia mtusaidie, nyinyi watu wa habari.
Yes.
Tuweze kueneza elimu especially kuhusiana na safety.
Okay.
Kwa sababu kisa kama cha moto, nakwambia every 10 minutes difference, the whole kijiji imeenda.
True.
Alafu la mwisho kabisa ni usalama wa firefighters. Wajua firefighters ni mimi na wewe, ndugu yangu, ndugu yako. Wakati mlishachelewa kupiga simu, moto umetoka, ushachukua 10 minutes ndio ukapiga simu. Kwa nini upure mawe gari ikifika?
Ikifika.
Na ukipura mawe itasaidia nini? We've seen, because hii county gari yake, kuna gari state of the art iliwahi chomwa na wananchi pale Mwembe Tayari 2019. Okay. Hizi ni vitu lazima tuambiane. Hii kitu ukipura mawe ni mali yako, tutatumia pesa yako wewe kununua nyingine.
Josh, swali lako kwa kifupi tumalize. Shams, I think umeuliza ile lako.
Yes.
Okay, lako tumalize.
Hapa kaunti ya Mombasa, some time back we had a conversation with MCA, Gen Z MCA Patrick Mbele, ambaye pia he shed light on the drainage situation in Bamburi. And we've also talked about a couple of these situations here as we were having this conversation. So we've noticed that there are underlying problems that are spanning from the past, but there are also new developments that you guys need to make in the future. Now, the thing is, these are not short-term resolutions.
Hizi ni resolutions zenye zitatuchukua muda miaka kadhaa. Tuseme ile kutengenezwa kwa Kibarani, it was a long-term project of over 3 to 4 years that also had implications on traffic jam, and vitu kama traffic jam, there's also like economic downside. So all these factors considered, the developments that you guys need to catch up on from the past and the new developments that you guys need to do, what is the general long-term plan for the county of Mombasa in regards to infrastructure?
This is a beautiful question. Thank you. It's a futuristic question, and this is the way governments should think, because we must think, Mombasa was probably planned for only 200,000 people. Today we are give and take, 1.4 million during the night. Now statistics show that probably we go up to 2 million during the day. And therefore, any plan, any infrastructural plan must take into consideration the future expected growth in population, the industrial expectation, the growth of the port of Mombasa, the upcoming special economic zones.
Yes.
Dongo Kundu is almost, Dongo Kundu has broken ground, the Miritini Special Economic Zone, all these things. We all have to know that Mombasa probably will have 5 million people in future, and therefore lazima tuangalie Mombasa utakuwa vipi. Kuna document inaitwa the Mombasa Integrated Urban Development Plan, ISUDP.
Okay.
Yes.
And this is a document that it is also called the Mombasa Vision 2035 in some circles.
2035. Yes.
It's a very elaborate document in talking about everything you are seeing. The Likoni Gateway Bridge, it is talking about the Dongo Kundu bypass, which has already been done. It is talking about all these, big projects you see happening. And one of the things that this document is talking about is that Mombasa will need at least 1,500 kilometers of conventional drainage system for stormwater. 1,500 kilometers of stormwater drainage system across the county. Meaning, for us to solve Mwakirunge problem, because Mwakirunge will be an urban center soon.
Yes. Very soon.
In fact, in the next 20 years, Shikadabu and all these places, we will need to do proper trunk drains. We'll need to do proper drainage system, proper sewerage system. We need to do proper durable roads. And to do proper durable roads, we need to protect the road reserves yenye tuko nazo. Me and you and the government must protect the road reserve, because if we don't, then the whole of this place is turning into a big slum. Yeah, it is turning into a big slum, and me and you are making sure that that happens.
Okay.
So, if we need 1,500 kilometers of drainage, and you know drainage does not come alone. You don't do drainage in isolation. Drainage is part of a road. Okay?
Okay.
Now that is why when I spoke juzi, juzi nilihojiwa nikaulizwa, how much does Mombasa need for to solve the drainage problem permanently? I gave a figure and people were shocked because I said 300 billion.
300 billion.
300 billion.
Billion.
Yes. And now 300 billion does not mean that you need it all at a go. This has to be phased out. Because for Mombasa to be like Cape Town, the stormwater system of Cape Town has been done in 4 or 5 projects.
Yes.
The total cost is 1.2 trillion Kenya shillings.
Ndio unaona Cape Town haijai maji.
Hiyo Cape Town venye Mheshimiwa Waziri, muda umeisha.
Dubai is 1.7 trillion. So when I say 300 billion, I know good infrastructure is expensive.
We should not be shocked. Okay.
We do not want to have cities that we build roads like the superhighway in Nairobi and it rains the next day and it floods.
Inafurika.
For you to control that, we must start spending money in putting up resilient infrastructure now.
Now. Asante sana. Ni Mheshimiwa Dan Manyala hapo, waziri katika kitengo cha uchukuzi lakini miundombinu na masuala ya serikali. Alikuwa ametuambia dakika 15, lakini hata yeye mwenyewe yale yake alikuwa hajamaliza, na hata sasa bado ana kiu ya kuweza kuzungumza, lakini muda hauturuhusu. Bwana, tunaondoka. Tuapishe Josh bado, yeye ndo atakuwa hapa, atakuwa anaendelea na Friday request, right?
No, the request hour.
The request hour.
Leo tuko
Uko na nani?
na jamaa fulani mmoja mbaya sana anaitwa Tupe MVP from West Coast.
All right. Okay, sawa sawa. So sisi tukitoka na waziri Josh tunamwacha hapa ndani ya studio.
Au sio?
Na Shamsa, wewe tunaonana lini?
Mimi tunatoka tukienda.